Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo, watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kuwaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa. Kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikilizeni, ni sauti ya mtu aliaye. Itangazeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu ya Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa, na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja. Kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wetu. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakao mtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana kondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake. Nao wanyonyeshao atawaongoza polepole. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Hakika wokovu wake ukaribu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu.
Haki na amani zimebusiana. Kweli imechipuka katika nchi. Haki imechungulia kutoka mbinguni. Naam, Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia.
Somo la pili. Somo katika waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote. Wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama watu wengine wanavyokudhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kama watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, tutatazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya: tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani, wakiziungama dhambi zao. Na Yohane alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali wa mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu yake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana.